Sawa, hakika kila goti limepigwa leo Jumapili kwenye tamasha la kila goti litapigwa la EFM na TVE. Tuko bado Tanganyika Packers na niko na the CEO wa EFM au EFM Media kwa ukubwa wake. Heshima yako.
Safi, mambo.
Safi, hongera sana pia kwa tamasha kama hili. Kwa mara ya kwanza nadhani naambiwa ni mara ya kwanza kituo chako kinafanya tamasha la dini kama hivi.
Ni kweli, kwanza asante kwa hongera na tunashukuru sana kwa mapokeo mazuri na hata ujio wenu pia unaleta faraja kwetu. Ni kweli ni tamasha letu la kwanza kabisa kwenye tasnia ya muziki wa Injili. Na ni eneo ambalo mimi nalitambua uzito wake na thamani yake. Kwa hiyo sikutaka nikurupuke, sikutaka nifanye kitu kwa hatua ya awali sana. Ndio maana nilichukua muda mrefu, nilifanya vitu vingi afu nikaacha mwisho kabisa. Yeah.
Na upo kwenye industry ya habari kwa muda mrefu sana. Lakini umekuwa ukifanya matamasha ya Kiswahili, matamasha ya Bongo Flava. Leo umekuja na gospel. Nini ulikuwa umewaza, nini plans?
Unajua as you said, matamasha ya Kiswahili, Singeli, Bongo Flava na vitu vingine, hayo yote ni matamasha ya starehe na watu wote ambao wanahudhuria ni wacha Mungu. Yeah, kwa hiyo mwisho wa siku tukasema tushafanya vurugu sana, basi at least turudi kwa Mungu wetu kidogo. Na kama ukiangalia vizuri hapa tupo kipindi cha nyuma tumepitia kipindi kigumu kidogo cha corona. Tukasema tufanye kitu gani cha kumshukuru Mungu kwa mapito alitupitisha. Tukasema basi ni wakati sahihi sana kufanya tamasha la gospel. Na tukaona kabisa kama umeona watoto waliokuja wengi ni watu wale watu wa chini. Kwa hiyo bado tulikuwa tunaongea na watoto wa Singeli, lakini tulikuwa tunaongea nao kupitia njia ya muziki wa Injili ya.
Litakuwa endelevu kwa sababu umeniambia ni la tulifanya baada ya kuvuka corona. Litakuwa endelevu?
Kimsingi sioni nikiacha tena kufanya muziki wa Injili. Kwa hiyo hii tamasha ni endelevu. Tamasha endelevu, tunafikiria kuwa na matamasha makubwa kama haya matatu kwa mwaka. Tuna plani kuwa na muziki mnene wa Injili. Yeah, kwa hiyo kutakuwa na tour yake kabisa, atazunguka mikoani, muziki mnene, muziki wa shukrani. Na tunatarajia kuwa na awards za gospel. Wanafanya kazi kubwa. Unajua muziki wao ni unaburudisha, unafundisha na alafu una inspire. Yaani unafundisha vitu vingi ambavyo vinafanya vinaleta matumaini kwa vijana. Kwa hiyo na wenyewe pia naona tunaomba tuwape heshima yao. Tutaweka tuzo yao pia ambayo if things goes well, hapana, kutokana na shughuli za kitaifa tutaomba tuzi introduce next year. Yeah.
Lakini ni idea nzuri sana. Ni mara ya kwanza unafanya kitu kama hiki, lakini mapokeo yake yamekuwa makubwa mpaka the president ame video call, watu wameongea naye hapa leo kupitia video, na nadhani ni mara ya kwanza anafanya hivyo kwa kupitia video. Ulikuwa unaiona hii ikiwa inakuja?
Nilikuwa naona mapokeo ya hili tamasha yatakuwa ni makubwa sana, lakini sikuona kwenye ukubwa huo. Nilikuwa najua tu kwamba tutapata mashabiki wengi kama ulivyoona tulijaa sana, na tulikuwa tunajua kwamba watu wengi watafurahia, na nilipata pongezi nyingi sana mchana wakati show inaendelea, lakini sikufikiria kwamba itafikia hatua mpaka president ataacha shughuli zake akakaa mbele ya kamera na akasema nataka niongee na watu live, kwa sababu ile alikuwa anaongea na watu live. Kwa kweli tumefarijika sana kama kituo. Yeah.
Na labda baada ya hapa president kufanya nini kingine kitaendelea, labda cha kama kumpromise kwamba bwana hatutaacha, tutaendelea hivi na hivi.
Kama tumefanya kitu ambacho kimemfurahisha mpaka president, maana yake hataki kukiacha. Maana ni kama tuna deni. Hilo ni deni. Ametuambia kwamba hiyo kitu ni nzuri na ameona bora apige simu ajumuike na sisi. Kwa hiyo maana yake amekuambia hicho kitu kizuri, endelea kufanya. Yeah, kwa hiyo lazima tuendelee kukifanya na kwa ubora zaidi, na ndio maana hata hilo wazo la kusema ifike point tuweke hata Gospel Musical Award imekuja hapo kwamba ni muziki ambao una nguvu sana, nafikiri mwenyewe umeona. Yeah.
Kwa kuwa leo tunaongelea kuhusiana na tamasha hili, acha tumalizie na hii. Muziki wa gospel umekuwa ukipata nafasi siku za Jumapili peke yake kwenye media nyingi sana.
Wewe umenyanyuka media, umesimamisha media yako kufanya tamasha kama hili kwa mara ya kwanza nadhani pia hata kwa media kufanya tamasha la gospel ambalo litakusanisha kwaya na gospel singers tofauti tofauti ni mara ya kwanza pia nadhani sina uhakika sana.
Ngoja nirekebishe, commercial media house zote hazijawahi kufanya tamasha la gospel, ila wanatangaza matamasha ya gospel. Yaani kama promoter wetu hapo ilikuwa ni Msami, sio? Msami analeta tangazo, unapiga Msami au Msama, sorry, Msama. Msama promotion ya. Lakini kituo kama kituo kuandaa tamasha la gospel sisi ndo mara ya kwanza. Yeah.
Kabla sijaenda kwenye swali langu, uthubutu huo unaupata wapi? Kwa sababu naona mara nyingi umekuwa ukithubutu kufanya vitu vipya kabisa.
Kufikiria tu nje ya box. Yeah, unajua hamna kitu kipi ambacho hakijafanyika. Kwa hiyo inabidi ujitahidi sana kufanya vitu ambavyo vya kuthubutu ili uonekane tofauti. Kama unakumbuka hata tulivyofanya homa ya kwaya Kitonyama, hata wakati nawaambia vijana wangu tutafuta watu wa Injili kwaje kwenye homa, akatuambia boss vipi bwana? Kweli, are you serious? Lakini baada ya hii, baada ya ule uthubutu nafikiri impact yake waliona. Na nikaja kugundua kwamba hiyo engo haijapewa heshima vya kutosha. Ni muziki ambao unafundisha, unaongea na Mungu, una inspire vijana, lakini media nyingi hazijatoa support kubwa sana kwa muziki wa Injili. Kwa hiyo sisi tumelivaa hilo bomu.
Na hii inaniambia kwamba kuna uwezekano EFM ikabadilisha pia system ya kwamba muziki wa gospel utasikika Jumapili tu.
Na of course tuna wasaa mengi sana muziki wa gospel Jumapili, lakini sasa imefikia point itabidi muziki ulie tu muda wote kama muziki mwingine, kwa sababu ni muziki kama muziki mwingine. Yaani hamna tofauti na Bongo Flava, hamna tofauti na Singeli, hamna tofauti na Taarabu. Ni kwamba tu wao wanaongea mambo ya Mungu. Bongo Flava itaongea mambo ya maisha, itaongea mambo ya mademu, itaongelea kiatu, itaongelea nywele, itaongelea hips. Hao wanamuongelea Mungu. Kwa hiyo sioni sababu ya kuwafungia kwenye kichumba cha Jumapili. Sisi tutaanza kuzungusha muziki wao kila siku ya.
Taarifa nzuri. Mimi naomba nikuache na hili. Kuna mtangazaji yoyote ama mwanamuziki yoyote unatamani sema huyu jamaa angeacha tu kutangaza Bongo Flava au bwana angeacha tu kuimba Bongo Flava, angeanza kuimba tu masuala ya nini ya gospel. Yaani mimi namuona kwenye gospel kabisa.
Mimi naona wasanii wote wana jukumu la kumtukuza Mungu. Kwa hiyo anaweza kaendelea Bongo Flava yake, lakini kwa mwaka akatoa hit song moja, nyimbo ya kumtukuza Mungu. Yeah. Sio mbaya.
Asante sana kwa muda wako pia. Chochote cha kuambia wana EFM?
Tunawapenda sana na tunashukuru kwa support ambayo tunaipata kutoka kwao. Imekuwa ni wakati mzuri sana tunaopitia, kwa sababu kila tunachojaribu kukifanya wanakipokea vizuri. Haimaanishi kwamba tunafanya vitu vizuri sana au tunajua sana au sisi ndio wakali, hapana. Ni mapenzi yao tu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwashukuru na tutaendelea kuwaletea ubunifu wa kila aina ili tusiwaangushe tena. Yeah.
Ba, mimi nakushukuru sana kwa muda wako. Niliahidi dakika 5, naomba nizimalizie hivyo.
Shukrani. Mungu akubariki. B12.
Twanga kakimbia bwana.
Paza sauti yako sije kusikia. Hey, Baba, hey,